Hawa wengine hawa tumsifu Yesu Kristo. Sasa wote Wakristo juu yao. Hawa wana salamu yao maalum. Ukisema Bwana asifiwe haitoshi. Hawa nao wana salamu yao maalum. Hapo ndio unapopata tabu ujue. Yaani hawa ni special, wana salamu yao. Sasa hivi wote kama kila dhehebu lingetaja salamu yake tungefika. Tungefika. Hawa wengine Baba Harisi wanasema heri. Yaani kila mmoja angetaja salamu yake pale, slogan yake, kauli mbiu yake. Mkutano mzima unaisha kwa kauli mbiu tu. Amen. Nyie mko amen. Kama vichekeshe amen. Wanatutesa wakati mwingine ujue. Wewe kama unataka kuonekana mcha Mungu tutayaona matendo, sio Bwana asifiwe. Matendo. Na kwenye kusanyiko tunakusanyika wote Utanzania. Na hatuendi kwa ajili ya dini, kujifunza mambo mengi.
Okay, kwenye tamasha la Pasaka Mlimani City tulimwona mwanamuziki Diamond Platnumz ambaye tunajua kabisa ni Muislamu, lakini wale waliokuwepo pale walikuwa wameandaa ile tamasha walimpa nafasi akasoma vifungu vya Biblia na pia akaombewa, yani akaombewa ile Kikristo. Labda wewe hili unalichukuliaje, mtu wa imani nyingine vile kuombewa au kusoma Biblia?
Kwani Biblia kitabu cha nani? Kitabu cha Wakristo? Nani kakwambia? Biblia ni kitabu cha wote, cha wanadamu. Nani anahodhi Bible? Ni kitabu cha wote. Wote wakisome. Hakuna mahali palipoandikwa hiki ni kitabu cha Wakristo tu. Ukileta andiko hilo mimi nakwambia amekosea. Na kuombewa ni utashi wa mtu. Wewe unataka kuombewa na mtu fulani, ni mambo ya hiari. Mungu ametuumba na hiari. Usinilazimishe. Yaani hata kubadili dini kwa hiari naweza kubadili na unifanye lolote. Yaani nikibadili unanifanya nini? Yaani hapa mimi mchungaji sasa nikiitwa ustazi wewe utanifanya nini? Ustazi Hananja. Wewe utanifanya nini kwani? Unapata tabu ya bure tu. Wewe nifundishe nisimame imara kwenye misingi ya imani. Nisitoke kuliko kunilaumu. Na wakati mwingine usimlaumu ule mtu. Bado ninyi ambao mnaotoa elimu hamjafika viwango vya kumfundisha aelewe. Akielewa hafanyi hiyo. Kwa hiyo watu wa kulaumiwa sio wale. Wa kulaumiwa ni ninyi ambao watoa mafundisho. Hamjamfundisha huyo. Unanikataza nisibe, nipe njia mbadala. Unanikataza nisiongee kwenye vyombo vya habari, nipe njia mbadala. Unanikataza tu, kazi yako kukataza tu. Unaningojea nikosee unilaumu. Mie sio mtu wako. Yule sio mali ya mtu. Wewe hujui hata hiyo imani yangu ni kwa wapi. Pengine simo kabisa kwenye imani. Wewe unang'ang'ania kwa ajili ya jina. Hakuna imani jina. Imani je, ulinitembelea hata siku moja kiongozi wa imani kwamba kunijua niko kwenye kiwango gani cha imani? Unaniona sasa nayumba, wewe hujanifundisha udereva. Hujanipa leseni unaniambia niendeshe tu traffic nikigonga. Yaani wewe umenipachika jina tu, ufuatilie hata kiwango changu cha imani. Ila nikikosea unanilaumu. Hiyo sio sawa. Mwalimu mtoto akifeli lazima awe amemfundisha. Hajamfundisha akifeli ni haki yake. Ukiona watu wengi imani zinayumba, tatizo sio wale wa imani. Tatizo mafundisho hayana nguvu. Hatuwafuati hao, hatuwafikii. Wakikosea baada ya kusema kwamba kumbe tuna kazi, hatujafanya kazi kiwango kile, tunahitaji kufanya kazi kwa nguvu kuliko kuwalaumu. Tufanye kazi. Wasifike. Hiyo ni dalili mojawapo kwamba kuna udhaifu kwenye mafundisho yetu. Watu walioshiba hiyo huwezi kuwaona wanahangaika hiyo. Walioshiba neno. Lakini Biblia sio kitabu cha Wakristo na sio kitabu cha mtu maalum. Watu wote wasome, wote wanahitaji habari njema. Nendeni ulimwenguni kote. Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka wa 20. Anazungumza hapo. Mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu. Mataifa ni watu wote duniani. Anaandika kabisa katika Marko sura ya 16. Nendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa. Kwa kila kiumbe. Hata nyau anahitaji kusomewa Biblia. Mbuzi haipate Bible. Sasa kwa kila kiumbe, wana kiumbe nini? Wote wanahitaji habari njema, mpaka ndege watumishi wa Mungu. Kila kiumbe mtumishi wa Mungu, Biblia inasema. Wewe huwezi kumzuia mtu kusoma vifungu vya Biblia. Mimi nimeimba kasuda hapa unaponiona, nimeswali msikitini naimba mimi kasuda. Nimeswali na sio sikuwa Muislamu, najifunza kupata maarifa mengine ujue. Kujua ukweli ukoje, najifunza. Na siwezi kuwalaumu. Kwa hiyo mimi nafikiri kumlaumu mtu kwa kusoma Biblia, wakati mwingine sio sahihi. Biblia sio ya Wakristo. Lakini mtu anaombewa na Mkristo na Muislamu, tatizo sio la kwake. Tatizo mafundisho hayajapata nafasi. Tusimlaumu mtu akikosea wakati hatujamfundisha. Tumfundishe kwanza kabisa, tumewahi kukaa naye.
Alafu akikosea, wakati mwingine hatutoe mafundisho ya ndoa. Vijana wamekosea tunalalamika. Hatuna mafundisho yote ya ndoa. Ndoa inafundishwa Ijumaa, Jumamosi anaoa. Ng'ombe ananenepa mnadani. Kutokea wapi? Mtu anawaza mke wake kiatu bado atakusikiliza wewe. Kwa hiyo wakati mwingine kuna mambo ya kijamii, sisi sote ni ndugu. Bible mwache asome kila mtu, sio kitabu cha Wakristo. Hakuna mahali unasema hiki ni kitabu anatakiwa kusoma Wakristo tu, sio sahihi. Kuna vitabu hata vya kidini mtu ameviandika vinauzwa barabarani huko. Eti ukinunua kufanya ibada huko anakasirika. Hakuna mahali wamesema hiki kwa kitabu cha dhehebu fulani na tafsiri yake kwamba ni cha wote kinauzwa.
Ndio.
Ikiuzwa kitu kinanunuliwa na mtu yote. Ukiona kitu kinauzwa, usinikataze kununua nyama inauzwa buchani. Nanunua, maana yake kila mtu anapaswa kununua. Kama sio cha kinabaki kwenu, kama sio cha kuuzwa. Kinabaki nyumbani kwako au kwenye eneo lenu. Mkiona mnauza ni kwa ajili ya watu wote.
Ndio.
Mmeuza vitabu vyenu vya nyimbo au vya ibada ni kwa ajili ya watu wote. Mmeuza, bakini navyo wenyewe. Mkiuza tu usinilaumu. Na matumizi usinipangie. Si umeuza? Wewe umeniuzia mimi kiatu, ukiona mimi nikivaa kwenye mkono usinipangie. Sio lazima nivae mguuni, usinipangie matumizi. Mimi nikwambia kulikuwa hakuna shida yoyote wakati mwingine. Shida ya kwanza ni ile kuona kama Biblia ni ya dini fulani. Na hiyo ni kosa kubwa.
Ndio.
Lakini shida ya pili kwamba mtu anaombewa na dini nyingine. Tatizo sio la kwake, tatizo la hawa wanaotoa mafundisho. Ni dalili mojawapo kwamba bado mafundisho hayajakolea, hayajatolewa kiusahihi. Mtu akimkolea hafanyi, wala una haja hata kugombana naye wala kuvutana naye. Ukitoa elimu vizuri, mtu hanywi maji yasiyochemshwa wala ugombani naye, hanywi. Watoto ukiwafundisha vizuri hata kunywa maji yasiyochemshwa hata kidogo. Mimi hapa nimefundishwa na babu yangu Flemon Delem na bibi yangu Mwaheri Tuheri. Walinifundisha niko mtoto sinywi maji yasiyochemshwa mpaka leo hii. Na siwezi kunywa maji bila kunawa mikono, nimefundishwa. Lazima kwanza ninawe ndo nashika glasi. Tangu mtoto miaka 50 imeshapita, bado kile kitu kimo moyoni. Kwa hiyo mimi nafikiri shida usikimbilie kumsema yule, jiangalieni wenyewe. Mafundisho yetu yanashikwa kweli? Yana nguvu ya kuwafanya watu wasimame. Lakini pia huyu mtu ana hiari yake, sio mtu wako. Umempata wapi kwa mtu wako? Wewe umeniona mtu mzima hivi unifanye mtu wako na mawazo kweli? Kwa nini nimejiunga na dini yako? Unifanye mimi mtu wako na dini yenyewe hujaanzisha wewe. Wewe pia ni mtu nimekukuta.
Kuna watu walikuwa wanashangaa kwamba yule aliyeibuka kusema yale maneno, kumsema Diamond anaimba miziki ya kidunia, kwamba ile miziki ya kidunia ipo sahihi kuliko neno la Mungu alilolisoma, au ile kuombewa ndo kupo kuna makosa tofauti na vile.